Asubuhi, kipindi cha Baragumu Live tunachoangazia masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku, mada ambayo tunafanya mimi na mpenzi mtazamaji tuzungumze pamoja, tukimshirikisha mgeni wetu kwa studio. Leo hii tutakuwa na mada mbili, mpenzi mtazamaji, lakini mgeni wangu mmoja atakuwa hapa mezani, lakini mgeni wa pili ni wewe ambaye utakuwa sehemu ya kipindi hiki kwa kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi tuzungumze pamoja. Mada yetu ya kwanza leo tunakukumbusha tu kwamba leo hii ni tuna kumbukumbu ya mashujaa ambayo kwa mara ya kwanza naamini katika kumbukumbu zangu mimi na zinaambia kwamba ni mara ya kwanza inafanyika Dodoma. Picha tunazoziona hivyo sasa, mpenzi mtazamaji, ni maandalizi ya shughuli hizo ambazo zimepigwa na mwandishi mpiga picha yetu ripota kutoka Dodoma, akatumia kutosha maandalizi ya shughuli nzima, namna gani maeneo hayo yametumika ama yameandaliwa kwa ajili ya kuweza kufanya nini, kuweza kutumika kwa ajili ya sherehe hizo za mashujaa. Mpenzi mtazamaji, utakuwa na kusema, naamini kabisa, kwa kuwa wewe pia ni miongoni mwa wale wanaojua historia ya mashujaa. Kwa nini tunakuwa na siku hii muhimu kabisa na kubwa kwa ajili ya kuwakumbuka wale ambao wameshiriki kwa njia moja ama nyingine kulitetea taifa letu. Ninao watazamaji wangu wawili ambao wako Dodoma, nitatumia kama wachambuzi wangu. Huyu mwingine sio wa kwanza, atakuwa ni Constantina Akitanda, yeye ataungana kutoka Dodoma moja kwa moja, sambamba naye mzee Martin Mng'ong'o. Wote hao ni wachambuzi wa masuala, wapo Dodoma, wamealikwa huko kusherehekea ama kuwa sehemu ya wageni kuwa kwenye zoezi zima hili la kusherehekea ama kumbukumbu ya mashujaa. Kwenye laini ya simu yupo kakangu wa Chitanda. Habari ya asubuhi.
Nzuri nzuri kaka, habari ya majukumu?
Mimi habari yangu namshukuru Mungu tumeamka salama. Vipi habari ya Dodoma? Tuambie hali ya hewa ikoje hapo?
Hali ya hewa ya Dodoma ni baridi ya wastani, kama unavyofahamu hapa ni semi desert, kwa hivyo saa nyakati za asubuhi kuna baridi na utakuta saa hizi bado kagiza kajapotea potea.
Ndio. Huku kumekucha bwana. Dar es Salaam kumekucha, purukushani kama kawaida unazozifahamu zinaendelea.
Naam.
Karibu kwenye kipindi, tupo katika Baragumu Live na mada tunazungumza sasa ni kumbukumbu ya mashujaa ambayo kwa mara ya kwanza naamini tutanisaidia kama nakosea itakuwa inafanyika Dodoma. Tuambie hali iko namna gani, na wewe kama mwalikwa na mchambuzi wa masuala. Karibu.
Ya, kwa kweli mji wa Dodoma una shamla shamla ya kumbukizi ya mashujaa, na bahati nzuri jana nilipita kwenye huo uwanja.
Ndio.
Uwanja umeandaliwa karibu na stendi kuu ya Dodoma.
Ndio.
Kwa hivyo karibu na inapakana na viwanja vya Railway.
Ndio.
Kwa hivyo pamepambwa, na jana nimeona bendera zikipeperushwa na watu wamekesha hapo. Kama unavyofahamu, kumbukizi hizi zinatanguliwa na kuwashwa kwa mwenge wa uhuru usiku, alafu mwenge huu utazimwa leo baada ya shughuli hii kumalizika. Kwa hivyo tunavyozungumza sasa, nipo si mbali sana na eneo la tukio, lakini shamla shamla kwa watu wamekesha hapo zinaendelea, na ratiba inaonyesha asubuhi hii saa 2 shughuli itaanza na mambo kadha yatafanyika yakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Aha. Ndio.
Kwa hivyo kwa kifupi tu niseme shughuli hizi ni muhimu, na wazungu wanasema to understand history is to understand oneself.
Haya, mpenzi mtazamaji. Ndio. Ndio. Okay.
Naam.
Okay, mpenzi mtazamaji, hizo picha unazoziona hivi sasa Isa Didi anatuwekea picha hizo, ndio maandalizi ambapo Dodoma hali halisi ilivyo. Isa Didi, tafadhali tuzungumze pamoja, tuweke picha hizo tafadhali, tuzione hizo picha zinavyoelekea huko Dodoma. Hiyo ndio hali halisi ya maandalizi ya hapo Dodoma. Akitanda, tuambie kwa nini mashujaa? Kwa nini kumbukumbu za mashujaa?
Ya, hii shughuli ya kuwakumbuka mashujaa ni jambo muhimu sana katika dhana nzima ya utaifa wetu.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka kwamba nchi nyingi duniani zimepita katika mpambano wa kujiweka huru, na Tanzania au Tanganyika wakati huo ni moja ya nchi hizo.
Ndio.
Kwa hivyo tulikuwa na mapambano mbalimbali katika kujitawala kabla ya uhuru, na baada ya uhuru tumekuwa na mpambano wa kisiasa, maana tunasema tunajulikana kwa hoja sasa. Lakini kabla yake kumekuwa na vita mbalimbali. Utakumbuka kulikuwa na watemi, machifu. Nikukumbushe tu historia fupi ya Chifu Mkwawa aliyekataa hata kuguswa akiwa hai na Wajerumani wakiwa na dhana ile ya kuendelea kututawala, kutunyonya na kutunyanyasa, aliishia kujilipua na hivyo mwili wake haukuguswa akiwa hai, wakachukua kichwa akaondoka naye.
Ndio.
Vile vile Mtemi Sike kule Tabora, yeye kwa kukataa kuguswa na kwa kuwa aliendesha mapambano dhahiri na wakoloni, aliamua kujilipua yeye na familia yake. Wako wengi akina Makongo.
Walipoteza karibu 100,000, walipoteza maisha wakipinga kutumikishwa, kunyonywa na kunyanyaswa na Mjerumani. Iko vita nyingi tu, lakini kuna vita baada ya uhuru utashuhudia. Tanzania tumeingia vitani miaka ile ya 78, 79 na Mganda, tukipinga uvamizi wa Idi Amin, na nimewahi kuhudhuria pia maadhimisho kama haya pale Kaboya, kambi ya jeshi ya Kaboya, ambapo tuna takribani askari 800 au 900 walizikwa hapo na makaburi yao yako mpaka leo kama kumbukizi muhimu, wakipigania kumwondoa mbabe nduli aliyejitangazia uhuru katika mipaka ya nchi yetu. Kwa hivyo ni vizuri na ni heshima kubwa kwa taifa kukumbuka damu za ndugu zetu ambao waliamini uhuru kamili ni ule uhuru wa kujitawala na kujiongoza pasipo kuingiliwa, pasipo kulazimishwa, pasipo kubuguziwa. Ndio maana wakajiweka alama mahususi katika taifa na kukubali kupoteza maisha yao na damu zikamwagika, wakipambania au wakipinga kunyanyaswa kwa mwananchi. Kwa hivyo ishara hiyo ya kumwagika kwa damu ndiko inakutufanya sisi leo tuadhimishe na kuienzi historia hii. Na utakumbuka katika shughuli hizi kunafanyika dua, viongozi mbalimbali wa dini wanaleta salamu za dini zao kuwaombea dua mashujaa hao. Lakini pia amiri jeshi mkuu ataweka, akiongozwa na mkuu wa majeshi, anaweka zana za kivita katika mnara wa kumbukumbu ya mashujaa kuashiria kuwakumbuka, na zana hizo ni zile zana za asili. Tuna mishale, pinde, mikuki na zana zingine nyingi zilizopata kutumika katika mapambano hayo. Kwa hivyo ni jambo muhimu kama taifa kujitambua tulikotoka, na hii inatukumbusha nini basi leo?
Ndio.
Inatukumbusha kumbukumbu ya mashujaa kikubwa inaweka alama ya usawa, kwamba ni lazima taifa liwe na usawa, ni lazima taifa liheshimu watu wake, ni lazima taifa lilinde utu wa mtu, ni lazima taifa liongozwe kwa mujibu wa sheria. Maana yake mapambano sasa hayatakuwepo, weza ni mapambano ya kwetu, ingawaji bado damu za watu zinamwagika. Sielewi kama watu wanaelewa tulimwaga damu tukafuta dhana ya kumwaga damu, na hasa tunayo nafasi ya kujadiliana, kuzungumza, kufuata sheria. Leo utakuta kuna vita baina ya wakulima na wafugaji. Si ishara nzuri, si ishara nzuri. Tuliacha kumwaga damu, na damu hatukuimwaga tukipigana wenyewe. Tulimwaga damu kwa sababu ya kupinga unyanyasaji uliofanywa na watu ambao ni foreigners wakija kutudhulumu haki zetu. Lakini pia tulimwaga damu kwa ajili ya majirani zetu. Utakumbuka Msumbiji kumekuwa na mapambano wenyewe kwa wenyewe, wenyewe na Wareno waliokuwa wakitawala Msumbiji. Tulituma askari wetu huko wakisaidia mapambano hayo. Lakini pia Tanzania imekuwa ni makao ya nchi za kusini katika harakati za ukombozi wa nchi nyingi za kusini mwa Afrika. Kwa hivyo haitoshi tena leo kuzungumzia habari ya kumwaga damu. Tunapoadhimisha siku ya kumbukumbu ya mashujaa, tunatakiwa tujitathmini na kuhakikisha jamii zetu hazikumbwi na migogoro inayosababisha watu wetu wenyewe kufika mahala kutoana roho, kama ilivyo kwa baadhi ya wakulima, makabila wakulima na wafugaji mikoa ya Morogoro hiyo, maeneo ya Kiteto na sehemu nyinginezo. Si jambo jema sana. Kwa hivyo shughuli hii ya leo iturudishe katika kujitafakari, kujitathmini na kujipima tunapotaka kwenda kuifanya nchi yetu kuwa nchi ya uchumi wa kati.
Asante sana Kitanda, nikupatie sekunde chache kusema yako ya mwisho kabisa wakati namtafuta mchambuzi wetu mwingine, mzee Martin Mng'ong'o. Neno la mwisho tafadhali kwa watazamaji na kwa viongozi wetu wa serikali. Karibu.
Niseme tu kwamba nchi yetu ni nchi nzuri na mataifa mengi wanaililia. Katika ukanda wa Afrika Mashariki sisi tunafaa kuwa nchi ya mfano, lakini pia katika Afrika ni nchi inayotolewa mfano, ni nchi ambayo iko tulivu na amani. Hii ni tunu. Tunu hii itabaki kuwa kitu muhimu katika maisha yetu tukiheshimiana, tukithaminiana na kuchukuliana.
Haya.
Asante sana.
Asante sana, asante sana Constantine, naomba nikushukuru kwa sasa na uniruhusu siku nyingine kukutafuta ili uweze kuwa sehemu ya kipindi hiki unapokuwa una jambo la kuzungumza nasi. Kushukuru sana na nakutakia siku njema.
Asante, asante.
Okay, mpenzi mtazamaji, hiyo sauti yake Constantine Akitanda, mchambuzi wa masuala nikiongea asubuhi ya leo kutokea Dodoma, akituambia hali halisi ikienda pale Dodoma. Na sasa ninamtafuta mwingine mchambuzi wangu na mimi nitampata asubuhi ya leo, yeye yuko Dodoma. Nitaongea naye kutoka Dodoma naye atuambie hali halisi ikoje na mwaliko huko vipi. Yeye ana historia kidogo tofauti na mchambuzi wangu wa kwanza. Yeye nimeambiwa pia ni askari, yeye pia na mambo kemkem, atatuambia mambo kadha wa kadha ambayo yanaambatana. Kwenye laini ya simu, hello.
Halo.
Mzee wangu Mng'ong'o, habari ya asubuhi.
Nzuri, tumemkaje?
Salama salama kabisa. Karibu, hii ni Channel 10 na kipindi hewani ni Baragumu Live. Karibu. Leo hii tunazungumzia, asubuhi ya leo tunazungumzia kumbukumbu ya mashujaa. Nini unaweza kuambia watazamaji wa kipindi hiki?
Watanzania naweza kuambia kwamba na watazamaji wa kipindi hiki ni kwamba hii siku ni siku ya muhimu sana.
Ndio.
Kwa sababu ni siku ya kukumbuka watu ambao walijitoa muhanga, walitoa maisha yao kwa ajili ya kupigania nchi.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana kukumbuka, kuwaenzi, angalau kujua kwamba kuna watu ambao maisha yao yaliwagharimu kwa ajili ya kupigania nchi yetu.
Hebu kwa utambulisho, naomba, nataka kuuliza maswala lakini naomba ujitambulishe kwanza wewe kwa umri wako, umeshiriki wapi na namna gani unaweza kuzungumzia swala la mashujaa. Tafadhali, hebu tuombe tu kwa ufupi sana tukutambue. Karibu.
Mimi naitwa Martin Mng'ong'o.
Ndio.
Ni mzaliwa wa Iringa.
Ndio.
Lakini vile vile nishawahi kuwa mwanajeshi katika jeshi la wananchi, kikosi cha anga kule Ngerengere.